Alexander TV for professional update.
Kuna huyu hapa shabiki ambaye tumemwacha njia panda kuhusiana na issue ambayo umezungumza. Umezungumza kwamba sasa hivi ni kama vile dira imeyumba kwa upande wa follow. Ulitaka kumaanisha nini?
Hana kazi, hana chochote kile anachokifanya, so kwenye media sio nini, hana chochote kile. Ndo alisema Fid Q, ukimtaka unampata.
Kwa wakitaka Mama Charlene watampata jamani.
Wakitaka na akijirahisisha kwa wanampata, kwa hawezi akarudi kwao.
Tufanye test. Kwa mfano, wewe binafsi, wewe ni mume wake. Wewe ni mume wake. Mimi najua Emoda ni mume. So, ishawahi kutokea labda akakutest bana, huyu mshikaji ananisumbua sana.
Ndio.
Hiyo ishawahi kutokea, ingawa hatuwezi tukataka labda uzungumzie mshikaji. Ishawahi kutokea hiyo?
Nafasi na nikisema kwangu mke wangu ni kwangu anakuwepo kama samaki, mdomoni ana maji mengi, hawezi kuongea, ina maana. Yeah. Ni kama samaki mengi anayo ya kuongea, lakini mdomoni ana maji, atasemaje? Ina maana hazoei kusema, hazoei yani mimi hatuzoei kusema mimi na yeye.
Oh. Hamzoei kusema.
Hatuzoei kusema nikisema hivi.
Inamaanisha nini Emoda?
Ina maana hasa
Hamna mawasiliano mazuri? Labda ni
nimesema hatuzoei kusema. So imaanishi kwamba tuna
najua Kiswahili hicho mimi sijakielewa vizuri.
na ni Kiswahili kaka, labda nishakosea tayari sijui.
No.
Nasema hatuzoei.
Hamzoei kusema.
Nikimaanisha kumzungumzia mtu, hasijawahi kuchukua muda na mtu wangu amini eti kwamba tunamzungumzia mtu. Hapana. Na labda wapo wengi na uhakika kwa sababu ni mzuri na mazingira yenyewe yanaeleweka.
Yeah, she's beautiful.
Na wengi walini promise hata hivyo mpaka jamaa zangu wakaribia nyimbo, ndio maana ni vitu ambavyo wamevikania sana.
Yaani kule nyumbani hali si shwari. Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa PI Alexander Arthur. Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV, ambapo leo tutapiga story na Yellow Bill Emoda kutoka pale nchini Marekani, katika jimbo la Kentucky, Lexington, au sio? Mishe vipi bosi?
Ndio umenipata. Ishaelewa ala anabariki kidogo ya nafuu
Uko poa poa? God ana bless.
kidogo kidogo kakangu, kidogo tu, si unajua maisha ndio hivyo hivyo, kidogo kidogo.
Yeah. Kwanza mimi nitaanzia kwa upande mmoja. Kwanza nitoe hongera kwa kazi yako ambayo umefanya na Feti Kibebe. Inaitwa Niko Poa.
Yeah, asante sana kakangu, asante.
Yeah, mimi nataka kwanza nianze kwa kazi ile. Idea ilitokana nini mpaka uje na kitu kama kile?
Da, zishakubana changamoto, watu wananiuliza sana kuhusu hilo swali.
Yeah.
Mimi wakidai nimemwimbia mke sijui nini
Huko huko ndo kuna idea yangu pia.
Mimi idea ilikuja tu bebe
Eti umemwimbia Diana.
ya sijamwimbia Diana wala hata kidogo. Yaani hata mawazo sikufikiria kule. Sema kwenye uandishi mwishoni ndo kaja kuja. Mbona kama inaenda huku? Lakini pote ya pote ndio ishakuwa idea hiyo.
Okay.
Yeah. Ndio kama hivyo. Idea ilitokana na sisi wenyewe but hivyo tu. Yeah, so unajua mtu anapataga content niko poa ndio ilikuwa ni idea ya kuuliza ukoje niko poa.
Uko fiti.
Ila mada ilikuja kuongelewa ndani hususan ndo kila mmoja hakuelewa ni mimi ni Kibebe hakuelewa, lakini ilipotoka nyimbo kaja kujua kumbe ilikuja kuwa hivi.
Oh yeah.
Yeah.
So kwanza kwa sababu nimeona ile kazi umefanya na Feti Kibebe. Kwa nini Feti?
Ni rapper bro, ana rap pia huwa na mwanamke anaye rap ambaye ana ujuzi kwenye rap, talent iko hivyo yeah.
Nafikiri hapa itakuwa kazi ya pili na Feti. Ya pili au ya tatu?
Ya pili, kuna ya tatu pia, lakini hii ni ya pili yeah.
Oh yeah. Kwa nini Feti mara kwa mara? Koza na rap tu, kuna maana hakuna watu wengine ambao wanaweza wakarap?
Wana rap wanaume, but mimi navutiwa sana na mwanamke anaye rap. Navutiwa sana na mwanamke anaye rap pia. Napenda mwanamke akirap.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, mimi nafikiri sasa hivi kazi yako ina K zisizopungua 32 kwa wiki tatu. Hiyo hapo inakwambia nini?
Inasema tusife moyo, tufanye kazi kwanza. Ina maana bado watu wa macho yako kwetu bado ya. Ina maana moyo ya.
Okay. Kwanza ulivyoona kazi yako inakimbiza kiasi kile, kwa sababu mimi pia nilipata comment kwa sababu nilivyoiachia kwenye status kuna ile coming soon. Watu wengi wakacomment kwamba hiyo kazi ni kubwa sana, ilikuwa bado ni coming soon.
Yeah.
So kitu kama kile mpaka watu washobokee kazi, wakubali kazi. Kwako ilikuambia nini pia?
Mimi ninaona watu kwanza wanauelewa, mimi na Kibebe watu tukikutana kuna kazi fulani lazima iwe ni ya tuna chemistry huwa ni ya ukaribu sana, na mimi sikutaka kuachia audio ikaja na video direct kwa sababu nilikuwa na mfumo mmoja.
Kuna chemistry.
Mimi mwenyewe nisikudanganye, sikutegemea kazi kuwa kubwa vile.
Yes.
Mapokezi yake yamekuja kuwa makubwa, asante. Na I mean, imenionyesha picha fulani. Hii nilitaka kuja nayo sasa, ambayo inaenda kuiachia hapa soon, ndo nilitaka sasa huku ndo watu sasa twende tubomoane kama ni nini. I mean like, yeah, nataka niwaweke watu sawa, na nilitaka tu asante Mungu, naona kwangu ananijibu maombi yangu kwa kuwa kila mmoja anayetoka kule kati kuja huku matarajio yao kama mategemeo huwaga inakuwa ni tofauti.
Kwa unyooshe sasa, uweke watu sawa.
Unajua akija huku ni hivi kutokana na dharau. So unajua sema mtu ana dharau aliye naye, so like ukiwa kati wanakuheshimu kwa namna moja au nyingine, lakini ukija huku wanaanza kukuchukulia kama poa poa kwa mtazamo wao, lakini unapofanya kazi na kujituma na kuonesha bidii, wao wanaheshimu hicho, kwa sababu tunaamini pia kipaji tunacho, lakini bila juhudi mafanikio ya kikambi pia.
Yeah. Yeah. Ayaji, okay. Sawa. Baada ya kuachia hii kazi, labda kuna changamoto gani ambazo umeshazipata kupitia kwa wasanii wenzako? Kwa sababu unajua unapokuja na kitu kikubwa, saluti, asilimia kubwa saluti zinakuwa ndogo, lakini vita inaongezeka.
Ya, nimepambana na changamoto. Kwanza siku niachia hiyo kazi, kuna exclusive iliachiwa na moja kati ya TV pale kati, ambayo nimemoja dada akiwa ananigombeza kuwa nisingefaa kuiachia ile kazi kwa sababu mdogo wangu founder aliachia kazi yake. Ina maana kwa mdogo founder alifikiri unaweza ukapunguza kasi na makali ya kazi yangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Nikikumbuka tuliachia wasanii kadhaa, aliachia Nyago Follow collaboration, akaachia Nyago na jamaa fulani, ambayo zote nyimbo zilikuwa ni kali kubwa, alafu zilikuwa na nguvu.
Okay, yeah.
Niliona ushindano kwa sababu kipindi na promote Coming Soon, kuna watu wanaanza kunitext, mbona wewe unapendaga kushindana na Nyago kila akitaka kuachia kazi yake na nyinyi mnasema mnaachia.
Kwa sababu nakumbuka kazi ambayo ilitoka ilikuwa ya Nyago na Follow na Dogo Ezra kama sijakosea.
Nyago, yeah, Dogo Ezra na Nyago na mwingine jamaa hivi simjui jina. Yeah, na kazi nyingine ilitoka ya founder.
Yeah.
Nadhani kazi baadhi.
Kwa vita ilikuwa ni kubwa.
Nikidhani hata baadhi ya watu na kazi siku hiyo. Kwa mbingu ya YouTube nikisema ilikuwa imejaa sana na mashindano yalikuwa sana kwa mdogo wangu, useme rafiki yangu jamaa Beberu, ndo maneno yalikuwa ni mengi sana na kutishiana vitisho sana kwa kiposti yako pamoja na yake.
Hey. Hey. Unakuja kuingia kwenye upepo ambao una nguvu.
Sasa mimi siaminiagi kama yule jamaa anaweza akanitoa kwenye rada. Siamini hicho kabisa. Japo founder ndo mtu ambaye tungelifaa kumhofia, ila kizuri sio wa kwetu sana ni wao.
Sio wa kwetu sana ya.
Yeah.
Kwa upande wako unaweza ukasema kwamba ulimpangua Nyagoman Beberu?
Ya, nilimpangua vikali sana na kizuri bado yupo kwenye msiba, ila nitampa mkono, anipe mkono tushindane, kwa sababu mimi sina ya ile ya kusema tu kwamba tushindane sana maneno, hapana, tushindane kazi, kwa sababu sasa hivi na yami niko vizuri, nina kazi ambayo ni majabali, najua hiki nikiachia kesho itakuwa ni hivi.
Oho. Oh yeah.
Yeah, nina mipango yangu, yani natumia ngoma saizi kama pesa za matumizi, najua wiki hii hapa hivi.
Oh yeah.
Yeah, iko hiyo.
Kuna watu wengi sana ambao walizungumza kwamba kipindi ambacho Emoda amekuja Marekani, ameingia moja kwa moja Marekani, walio wengi wakasema hapa sio kambini, hapa ni Marekani, utafeli, utayumba nini na nini. Lakini sasa hivi Emoda anazidi kujiheshimisha niseme, kutokana na kazi zake. So kitu kama hicho kwako wewe unaweza ukawajibu nini kwa muda huu?
Yeah, unajua mategemeo sio matarajio hata hivyo. Unajua mtu anakuwa ameshajijengea haki moyoni, kwa sababu nakumbuka kipindi kile nilichofika aliniambia nimepotea.
Yeah.
Yaani bado sijatoa hata kazi umepotea.
Yeah.
Kumbuka mimi ni jogoo wa shamba na kizuri mimi jogoo wa shamba nawika mjini.
Ushaisha.
Na nina uhakika hawa wasanii wao, mimi si eti kwamba nasema nikiwa nimeongea vibaya watanisamea kwa sababu mimi ni binadamu sijakamilika. Kunaweza nikaropoka, ila mimi na uhakika hawa wasanii wao wote wa hapa kati. Ya, ipo siku tu lazima watanifanyia saluti na wote. Kizuri Hawa wote anawaita wakubwa wakubwa wote hawa watabaki wakubwa kule kule na waitaga Instagram, lakini kwa mazingira ya kweli ni lazima tuwapangue kwenye ramani zao na wafikirie kitu kikubwa cha kufanya ili mradi kazi isimame.
Yeah. Kwa discipline.
Wasipojiwekeza akili zao, wakisema eti tunafanyaga tu waharibu sijui magharama za mahela ya kutosha, eti kwamba kazi ndio iwe kubwa, wanajidanganya. Mimi nitawafunza kuwa kazi sio kubwa kifedha.
Oh yeah.
Kazi ni kubwa ukiandaa content yako ambayo inasema.
Idea kali.
Yeah, idea ikiwa ni kali basi kazi inasema. Na jamii yetu huwa ina respect pia idea nayo, ulisumbua kichwa kupata idea, unapotoa kazi hiyo kazi huwa ni kali. Imagine hizi kazi za kumwimbia mwanamke tu, hey, kila mmoja anachukua kawaida. Kwa hata familia vile inavitenga vitu kama vile inaona kawaida tu anafanyaga hivyo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni kazi ambayo naweza nikatoa 100 kwa siku kwa akili zangu. Kwa hiyo pale napotumia muda wangu kufikiria kazi kubwa, ndo muda ambao na wenyewe wanatakiwa kutumia wafikirie kazi kubwa, kwa sababu tunaenda kushindana.
Oh yeah.
Mimi
Kwa ni vita.
nimekubali vita tushindane. Yeah, mimi nina mkono wangu wa kuume ambaye ninajitegemea. Najua kabisa watu waweza kututoa kwenye ramani hata iweje. Jamaa hata akae kimya vipi, mdogo wangu Simba.
Hey.
Yaani naye akiachia hii kazi lazima hapa patanuka. Yaani ni patanuka tu lazima, yeah. Wenyewe waliojiseti Avi Simba, yeah.
Avri Simba.
Ni moja kati ya wasanii wangu na kuaga na wa respect sana kwenye mazingira hapa kati, lazima watu watoe kwenye ramani hao wasanii wao hapa. Wanakutania wana content, wanajivunia hela kubwa na kufanya gharama na video za hao wanawake wao wanaorea hapa Marekani na kaza wa kaza. Ila sisi tunaonyesha kuwa kazi ni akili, kipaji pia juhudi zetu tunaziwekeza huko.
Yeah.
Ina maana tunawekeza huko.
Yeah.
Tunawekeza sio hela nyingi kuwekeza na kudai, kwa sababu wengi wanatoa kideo kikubwa waonekane video kali. Sasa sisi hatutafuti vitu vikali.
Yeah.
Tunatafuta vitu viko bora yani.
Kitu kikali, idea kali, idea kali, content kali, kila kitu kimekaa.
Kwa hiyo inakuja kuwa project ni bora. So bora project, project ni bora. Yeah, vitu ndo kama hivyo yani.
Yeah, nimeona pia watu wengi walireact, walitoa comment nyingi kwenye YouTube, wakisapoti kazi yako, kuzungumza kwamba ni kazi kubwa. Ni kazi ambayo imekuweka kwenye mstari, kwenye ramani. So watu pia wanazungumza kwamba Emoda yule ambaye waliyemjua ndo huyu ambaye amefika sasa. So kitu kama hicho unafikiri kwamba kuna utofauti gani kati ya Emoda wa zamani na huyu wa sasa wa majabali?
Walizoea kuniona back to back.
Yes.
Walizoea kuniona back to back kwa sababu kazi za back to back ya kule kati ni wakumbushe tu kwa sio hazikuwa kazi zangu binafsi. Ni collaborations na watu baadhi hazipungui 200 collaboration nilizozifanya.
Oh yeah.
Kazi zangu binafsi hazikuwa ziko back to back.
Yeah.
Sema kazi ni
Ulivunja rekodi ya kolabo pale.
yeah, nimevunja rekodi na wajitahidi wafikie ile rekodi, na nadhani sijui tusiseme sana, sijapia, lakini yeah. Kwa back to back sasa hivi ni uhakika kwa sababu director ninaye, studio ninayo, ni back to back, lazima respect iwe pale pale. So like respect, na hapo bado hawajani respect. Kuna kazi inakuja ambayo niko na Rocky Seconds, niko
Yeah. Uba.
na Uba, niko na mdogo wangu hapo rapper fulani Goverunda. Ni kazi ambayo nadhani walizoea kuniona ujana, kwanza tumehamia uzeeni.
Oh yeah.
Tuangalie, yani tunapima maji, tunapima unga.
Oh yeah. Kwa unagusa popote sana.
Nagusa popote. Right now ni majabali ja majabali. Wasanii wapo wengi sasa hivi wanaofanya vizuri.
Oh yeah.
I respect that. Na respect hiyo kabisa ya.
Okay. Kwa sababu pia ni moja kati ya kazi ambazo nilifikiria tuzungumzie kolabo yako ambayo inakuja, wewe Rocky Nation na Huba, bila kumsahau rap ambaye ni Golden Lunda. Idea inatokana nini? Kwa nini? Kwa sababu umetuambia haraka haraka umekuja kiuzee zaidi.
Yeah, idea ni kama niseme ni kama Notenda na Ngengele, so tumeleta result yetu na sisi ambayo wakina Nyambi walifanya kwao ilikuwa ni ya Notenda.
Yeah. Na Wiz Gang.
Yeah. Tumejumlisha Notenda Ngengeleche. Yeah, kwa hiyo tunaachia kwanza ambayo itakuwa completion na mambo mengine yakiendelea huko tutawajuza pia, lakini kazi inayokuja nina uhakika ni kubwa. Masikio yao juu yetu, asinichoke maneno nayoongea ni binadamu, sijakamilika, huenda ninaongea vizuri au vibaya, sijajielewa pia na maneno.
Yeah.
Kwa hiyo unafikiri kwamba kazi ambayo inakuja itakuja kupindua ambayo tulikuwa nayo ya wewe na Feti Kibebe?
Ya uhakika, yani haina hiyo, haiwezi kapinga sana. Haiwezi kapingwa sana.
Wow. Okay. Poa poa.
Haiwezi kapingwa sana kwa sababu ni ndio nilikuwa naifikiria kunirudisha kwenye ramani ambazo wamenirudisha wao. Ila mimi najua kabisa nikija na ile inayofuatia hapo, uhakika hii soko ya hapa Marekani itakuwa na unafuu fulani, kwa sababu najiamini pia na naamini ninachokifanya kuwa kipoje. So like niko na confidence by myself kwanza.
Kwa hiyo unajikubali mwenyewe.
Najikubali, alafu kizuri kwenye hizi kazi kakangu ni ujikubali wewe, watakubali wenyewe baadaye. Nadhani siku za hapo nyuma nilitukanwa sana.
Yeah, ipigwa vita.
Aliniposti brother, yeah, aliniposti brother zangu Nelly, matusi alikuwa mengi hata kwenye channel yake. Nilifuatilia nikaangalia, siwezi nikachukia, siwezi nikapendwa na watu wote, kuwa kuna kipindi tulipika sana.
Yeah.
Yeah, kikia cha matusi tuelewe ni changamoto zote zile. Kwa hiyo nilikubali yote yale. Niliposti nyimbo yangu fulani na challenge, wakawa wamecomment mambo mengi sana. Ile ya mapepo wakadai nimerudi kwenye comedy, so like nihamie kule.
Ukapigwa vita.
Nilipokuja kutoa kibebe zile wale comment vile tena wamecomment mambo mema hapo. Kwa naelewa kumbe ni kazi ndio inasema, so mimi niseme.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Ebane, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online, tunapiga story na Yellow Bill Emoda kutoka pale nchini Marekani. Tunazungumzia sanaa, mziki wake ambao anauachia sasa hivi unaitwa Niko Poa, amefanya na Feti Kibebe, lakini pia amekuambia kuna collab ambayo inakuja kati yake Rocky Nation, Golden Lunda, bila kumsahau Bimdada ambaye ni Huba. So Emoda, pia ningetaka labda tuzungumzie kitu kimoja, kwa sababu kuna post yako ambayo umeachia kwenye Facebook, alafu ulifanikiwa kusema kwamba ukipatia makofi watakupigia, ukikosea lawama ndo zitafuatia. Alafu ukawa umeendelea na maneno mengi sana, lakini hakuna hata mmoja atakayeuliza wala kujali miba iliyokuchoma kwenye njia uliopitia. So ningetaka kuelewa kwa nini umeandika hivi.
Ni wazi kuwa unapofanya vyema watakusifia, ukikosea ni lawama ndo zitakufuatia. Ni wazi, ni vitu ambavyo nimeona ni reality, kwa sababu pia mimi kuna vitu ninavifanya wanaona nimekosea, kwa lawama zikinijia najua kweli nimekosea, inatakiwa nifikirie au nipate nifikirie wapi nilikosea. Mimi huwa siyaachi makosa yaende, bali najifunza kwenye yale makosa, ni wapi nilipokosea, ili mradi nikifanya nisirudi kwenye makosa.
Okay.
Japo wengi huwa hawaulizi pia mambo unayapitia. Nikizungumzia miba iliyokuchoma, yani miba iliyokuchoma, nazungumzia taabu uliyozipata, mambo uliyoyapitia kwenye kuandaa kazi zako au vitu binafsi unavyovipitia.
Changamoto.
Kwa watu hawaoni hicho, wanakuja kuona tu results, wanaangalia yeye iko hivi. So hawajui nimespend vipi, hawaelewi chochote na watu jali kuhusu hilo kwa sababu mpango wao hauko huko. Nilielewa mwenyewe kuwa lawama hazina sehemu nyingine ya kutokea zaidi ya binadamu, kwa tufanye tu kazi.
Yeah. Unahitaji kuzipokea.
Ya lawama hauwezi ukazikimbia ikiwa binadamu, so like zitakujia tu no matter how.
Yeah. So unaposema kwamba uwaga unajifunza kutokana na makosa, labda hapo hapo kuna kitu ambacho ushawahi kukosea alafu ukajuta ukasema da, hii hapa nimekosea. Tutolee mfano.
Yeah, na
Unaweza ukatutolea mfano?
unajua siwezi nikatoa mifano mingi sana kwa kutaka kuelewesha. So unajua binadamu tuna baadhi ya mambo mengi sana.
Yeah.
Anasema binadamu huwa ajioni na ajioni hata akionyeshwa. Ina maana sisi hatujionagi, na wanatuambia kuwa binadamu hatambui makosa yake, yani kujijua.
Okay.
Ukiona unajijua basi ni nafasi ya ushindi. Kwa kuna baadhi ya vitu ndio babangu aliniambiaga, kuna msemo anazoea kusema kuwa anayesema huwa akosei kabisa.
Yaani mlimradi aseme.
Ukasema neno tusi au kukosea hata a ni vile vile kabisa, lakini watu wanavyojaji sasa uliyosema sasa, mbona kwa nini amesema hivi?
Yeah.
Kwa ina maana anayekosea huwa haoni kama anakosea. So judgment ndo zinakuja sasa baadaye. Nishakosea mambo mengi mpaka nikajutia. Ni mambo mengi sana ambayo siwezi
Kama yapi? Toa mfano mmoja tu. Alafu ukajutia kabisa. Ukasema da, hapa nimekosea.
Aya, nilete mfano wa kimapenzi. Nishai kumpenda mtu, ana treat au feedback za yale mapenzi, nikaa nimejutia. Ina maana kumbe malipo ya mapenzi ndio nilipe haya. Ina maana
Kwa aliweza kuposti au vipi? Sijaelewa vizuri hapo.
like kuna vitu unapomapproach mtu unakuwa umeshategemea tayari, na kuna baadhi ya vitu unakuwa ushakuwa ushajiwekeza navyo moyo.
Yeah.
Sijasema ni hapa, ni miaka ya nyuma kidogo.
Hautaki kusema ni hapa ili wasije wakaelewa tofauti.
Wanaelewa vibaya watu. Umesema nizungumzie kati ya makosa niliyokosea, nichukue kosea kwangu.
Wakawambia Diana kule eti ashapigwa kibuti ameumbuka huku.
Hapana, haiko hivyo, ya haiko kabisa.
Yeah.
Yeah. Kuna mategemeo unakuwa umeshajitarajia, unamwangalia mtu unamuona kwenye taswira ya wife material, unamwona huyu ananifaa nini, majibu atakayokupa wewe kwenye mapenzi. Najua tutatumia muda mwingi kuongea, utahubiri sana kwenye simu, ya iko hivi iko hivi, mipango yote utayaweka kwenye rama na pia ya unajieleza, unapamba neno na kupenda kuonekana iko vipi, ili mradi mwisho wa siku unakuja kuangalia ana furaha na mtu mwingine.
Najieleza.
Kwa kuna vitu fulani unaangalia, ina maana mimi simpi
Oh yeah.
alichokistahili, wenda unakuja kuangalia, ina maana moyo umependa ndipo sipo.
Aha.
Like, unaangalia maybe like nimekosea kupenda, so unatakiwa kureject, ujiulize kwa nini nimempenda mtu wa mtu.
Okay.
Kuna vitu umejifunza tayari. Kwa hiyo unapomapproach mwingine akwambia mimi na mtu wangu, unaangalia nilipitia nyuma, kwa hiyo siwezi nikarudi.
Kwa hiyo inatokea kiasi mtu anakwenda kupenda sehemu ambayo sio sahihi, labda ambayo sio riski yake.
Siamini kwenye msemo wa ya wengi wako hivyo. Kwenye maoni yangu mimi, napokupenda au napokupenda wewe na nikakuahidi furaha, nikajitahidi kwa hali na mali kukuonyesha furaha ninayoitaka mimi. Ukiona nimefeli, wewe move on, umtafute mtu mwingine ambaye atakupa furaha ambaye sio mimi, kwa sababu naweza nikajitahidi kwa hali na mali nisikupe kile ulichokistahili.
Yeah.
Huenda ni mwanamke mzuri unastahili kupewa vingi zaidi ya nilivyotaka kukupa mimi. Kwa wapo wengi wanapenda. Kwenye mfumo wangu kabisa iko hivyo, na uende.
Oh yeah. Kwa iliwahi kutokea sana kwako wewe kusumbuka na mahusiano, kuhangaika,
Naamini sana kwenye kutokusamea. Unajua brother, kwenye hatua
najieleza lakini wapi?
kwenye maisha siwezi nikasema kusumbuka sana, lakini kwenye kupenda usipopendwa ni kawaida binadamu. Nadhani wengi tutapitia hapo, hata kama
Yeah.
lazima iwe hivyo. Anaweza akasema nakupenda ndio, lakini ukaja kujiona pana furaha ambazo anajua hisia hazidanganyi.
Wapi? Oh yeah.
Utaniambia sawa, lakini maneno tu huwa yote.
Yatadhihirisha.
Nahitaji hisia zako zikishabiana na mimi ndio itakuwa ndio tutaendana huko. Unapoelewa hisia zako hazipo na mimi, zipo na mtu mwingine, au furaha nakupa mimi haikufurahishi na furahisha mtu mwingine, yani haiko hivyo. So like una move on. Na moyo wangu mimi uliumbwa tofauti, nikisema hivyo kuwa mimi huwa sisamei makosa. Kwa hiyo unapoona kosa, ukiona mimi nimeenda kusamea kosa, ina maana ni kosa ambalo moyo wangu umeruhusu nitasahau.
Wow.
Lakini kitu ambacho mimi sitakisahau nikwambie nimekusamea ni uongo kakaangu. Yaani unifanyie kitu ambacho mimi nakikumbuka kila mara kila mara, alafu siku nakwambia nimekusamea, ni uongo, kwa sababu bado nitazidi kukikumbuka. Kwa kama umeona nilizidi kukikumbuka, ukikumbuka wewe move on, kwa sababu kinaweza kikakuletea tabu kwenye mahusiano yangu, ukafikiri nimekulipizia visasi au vipi, kutokana na matendo nitakayoenda kukuonesha kutokana na kile kitendo ulichonifanyia ambacho sikisahau.
Oh yeah. Aha. Ulichotendewa ya.
Yeah.
So hiyo hapo inaashiria wazi kwamba katika mahusiano ishawahi kutokea Emoda kutendwa alafu ikabaki akilini mpaka leo wala hawezi akasahau.
Na ndio maana mimi kwenye mahusiano natakaga freedom, like nilitoa huo mfano, so tusiuendeleze sana kakaangu. Tulisema ni makosa tu ambayo mtu huwa anajutia baadaye, anaangalia kumbe nimejutia kupenda.
Yeah.
Yeah, kwa hivyo yeah, nishajutia kupenda, nishajutia mambo mengi, nishajutia kununua kitu afu nikajiuliza kwa nini nimekinunua hiki. Like ningejua ndo mjukuu, majuto yeah.
Oh, yeah. Alafu akaja baadaye.
Yeah.
Oh yeah.
Najiuliza kwa nini nimefanya hivi. Mambo mengi brother zangu, tunaishi kwenye dunia ambayo hatuna mfumo wa kuendesha kila kitu, like tunaendeshwa na kila kitu. Hata wapo hapa wanaokuja Marekani wanajutia kwa nini nimekuja huku.
Yeah.
So majuto ni mengi sana kakangu. Yeah.
Majuto mjukuu.
Yeah.
So labda kuna huyo mtazamaji ambaye anajiuliza, Emoda amezungumza kwamba ameshawahi kutendwa, anaumia. So kuna mambo baadhi ambayo amebaki akilini, Kuna mambo ambayo hawezi akasahau moja kwa moja, labda akajiuliza kwamba ishawahi kutokea Marekani Emoda kupenda.
Mimi na moyo wenye damu na nyama, kupenda ni hakika, ni wajibu wa kila mmoja. Naweza nikampenda mdogo wangu, nikampenda yeyote yule, lakini kupenda nishawahi kumpenda ndiye Mungu.
Okay. Unamaanisha mahusiano labda kumpenda mwanamke kimapenzi.
Japo mimi kumpenda mwanamke ndo kidogo siwezi nikajua, labda nishawahi kumpenda mtu lakini sijawahi kumwambia kuwa nampenda, huenda ya huenda iko hivyo, lakini nikimpenda mtu huwa ni mmoja.
Hujawahi kumwambia.
Nikisema huyu ndo nimempenda, lazima nimfuatilie huyo huyo mmoja. Akizingua basi naachana naye, lakini huwa nina target kwa ninayempenda ni yule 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 yule, so like
Yule yule yupi?
ninayempenda akiwa ni mmoja ndo nasema yule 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 nampenda.
Ndo yule nani?
Na
Tunataka tumuelewe sasa.
sijasema kwa nina mpenzi au ninampenda mtu, nimesema
Una mke au una mpenzi?
nina mke. Sina mke Marekani, nina mke Afrika.
Una mke Afrika ambaye ni mke wako official.
Yeah. Yeah, official, yeah, hiyo kauli ya official mimi inanichanganyaga.
Ndo umetaka official au vipi? Kwa sababu labda kunaweza kukawa inbox au vipi? Maana umefurahia neno official
Yule inanichanganyaga tu, sielewage mzee.
kifamilia zaidi.
Ya kifamilia huko ya. Elewe.
Lakini kwenye lifestyle yako unaishi kwingineko.
Life yangu sasa hivi naona naishi vingine vingine kabisa, sielewi, so like siwezi nikaviweka public hiyo.
Kwa wife wa familia, lakini huku unaishi maisha yako mengine.
Bro, maisha ni yale unayoishi wewe. Ukiona anaishi mtu mwingine maisha yako, basi unaishiwa wewe.
Oh. Kwa tukisema haraka haraka, Emoda kuna uwezekano anaweza akawa na mtu mwingine na familia ikategemea mke, kama sijakosea,
Huenda ya.
inawezekana.
Inawezekana, siwezi nikajua ya baadaye.
Kwa hiyo unataka kuacha watu kwenye mabano ili pande mbili utengeneze au vipi?
Brother, tatizo wewe unaulizaga sana wewe. Imetosha brother, imetosha, nishasema.
Yeah, nimetaka kuelewa hii hapa caption ambayo umeandika hii hapa ndio imenisababishia kuelewa vizuri.
Hiyo ina mambo mengi kaka. Unajua unapomkosea mtu akakwambia haya.
Oh yeah.
Hii ni haya. Alafu hiyo caption sijaiposti bure, nimeposti nikiwa na uchungu kabisa, nafikiria baadhi ya mambo kwa.
Okay.
Nimeiposti ndio, lakini niliposti nikaiweka private, niliposti yenyewe kuna muda niliandika tu nikawa nimelala.
Kutoka moyoni.
Nimeisetia sijui muda masaa fulani nitajiposti. Maana Facebook unaisha kuwa na hizo ratiba pia. Nikaona nimeipost.
Yeah.
Kuna vitu naweza nikaviandika kwa udogo lakini vikawa vina maana sana kwangu. Kuna vingine naweza nikaandaa au nikaandika tu kwa sababu ya furaha tu nilionayo, ila kuna baadhi kabisa vinatoka moyoni.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Labda tuelewe kwa staili kama hii hapa kuhusiana na kazi za mziki pale nyumbani. Mimi hili swali huwaga mara kwa mara natakaga kuuliza kwa sababu tunajua kwamba ninyi ni watu ambao mna nguvu na mna sikio la kusikiliza mziki pale nyumbani. So upande wako unaonaje game ya nyumbani mpaka sasa hivi?
Big shout out kwa jamaa anaitaka upinzani na mimi saizi anafanya vizuri, na David Kizo pia anajitahidi. Ndogo wangu Rock Nation ndo kabisa watu ambao wamesimama pale. Nikisema Brother P yule mwingine ambaye anataka ushindana na mimi Nyago, afu David Kizo na Rock wanasimama. Alafu kuna mtu anakuja kukwambia eti kwamba sijui nini hapo. Mimi nitaongea, nitakuwa honest tu, atakayenichukia anichukie, sijazaliwa na.
Yeah. Ukweli uwekwa wazi.
Kuna baadhi ya watu wamepoteza ramani pale kama Follow.
Aha.
Follow ni mmoja kati ya wasanii walioyumba sana, japo unajua kuna utumwa mbaya, kama hakuna utumwa kujiona uko free. Yaani unajiona tu ni Follow tu, lakini kwenye ramani ya mziki kabisa kabisa umebaki ni jina. Hata Brother Diki walifanya mziki, ndio majina yao huwa watu hawaachi kuyataja.
Oh yeah.
Wanataja legend lakini hawana kazi ya kuonekana. Kama unataka tukuweke kule, tukuweke tu, sio mbaya, ila kwenye imani na kuamini nani legend, mimi siko huko kwa sababu nilianza kitambo pia.
Yeah.
Nilianza kitambo sana. Yaani huenda kina Brother Dorea hawajaanza miaka miwili mbele yangu sana, hapana.
Yeah. Yeah.
Huenda ni miezi tu tumepishana. Na maana Nimeanza huko kipindi yani hicho hicho ambacho wenyewe wanajiita legend na kuonekana legend, mimi naonekana bado tu ni mpambanaji na najitafuta. Ina maana nataka ile
Kwa unafikiri kwamba kuna nafasi pia ni wakati wako pia wa wewe kuitwa legend?
kwa nafasi wanavyojiweka wao na kujiita wenyewe legend, wanaweza kaniita legend kwa sababu sijapishana nao sana.
Yeah. Pia hawana kazi?
Wana kazi, nimeona yeye wao kazi na Brother P watu tatu, yeah, wanajaribu kuwarudisha kwenye ramani lakini hawana nani.
Eh? Mtu tatu, 3.
Mimi huwa napenda sana changamoto kwenye game yangu ya rap. Ina maana Brother Daria afanye, Future pale, Destiny afanye, marappers au na Kibembe afanye, niwe na competition na niwe najifunza baadhi ya vitu na niwe nakuja na idea hii nikifanya hivi brother wapindui hapo, kwa sababu marappers wote waliotangulia kabla yangu ni wakubwa kwangu.
Stone Wiz. So do you think like uko mwenyewe au vipi?
Nikizungumzia na ili kwenye game niko mwenyewe, najiona yani kabisa nipo mwenyewe, sina upinzani, kwa sababu kwenye rap mimi sidhani kama wapo sawa wataniambia, lakini kwenye upinzani marapa sioni kama nina wapinzani vile, kwa sababu yupo brother yangu Dorei, Songwiz, Future Destiny, na yupo Kimya brother yangu, kuna wale wakina Willy Nunda yeye wote hakuna anayefanya kazi.
Hujamtaja Wiz Gang.
Mimi siwezi nikamtaja, sio rappers huyo. So kwani unasikia kazi yake ipi? Alifanya kipindi bado nampa nani? Nimempa headline, so like sasa hivi nimpa nafasi kidogo.
Kwa ulimpa nafasi kidogo.
So unajua nilitaka tu kutokuwepo kwa paka panya acheze. So like yeah, ameshindwa kuchezea nyumba ambayo yeah, alishindwa kuchezea nyumba ambayo ipo tupu bado, like hauwezi kucheza mwenyewe, kumbe ni hivyo, unatakiwa kuchezeshwa au kucheza na mtu mwingine.
Okay. Kwa atikisike kidogo. Okay. Kuna huyu hapa shabiki ambaye tumemwacha nje ya panda kuhusiana na issue ambayo umezungumza. Umezungumza kwamba sasa hivi ni kama vile dira imeyumba kwa upande wa follow. Ulitaka kumaanisha nini?
Hana kazi, hana chochote kile anachokifanya, so kwenye media sio nini, hana chochote kile. Na kuna hawa watu wa hapa kati wanaojiaminisha kuwa wasanii wapo kule kati, imani kule kati waache kuiweka sana, kwa sababu huku tutataja wasanii wa baadhi kama wanne hivi, kule kati nitataja wasanii wanne, tuone nani anayefanya vizuri.
Jaribu kutaja.
Hapa kuna mimi, kuna Gaspar, kuna Visimba, kuna Otto, kuna Fighter, kuna brother Jizamsi. Nimepitiliza brother, nimetaja wengi.
Okay.
Hao ni watu ambao wanafanya hapa kati.
Kwa hiyo unafikiri Marekani wangapi wanafanya vizuri?
Ndio nimetaja hao ni wasanii ambao wanafanya hapa kati.
Taja wanne.
Nimetaja mimi, Gaspar, Simba, niweke hao watatu kwanza na brother Otto.
Umebaki mmoja.
Yeah, na brother Otto. Kule kati nitamweka Nyago, Kizoboy na Rocky Nation na brother P-Boy. Hivi unafikiri nguvu gani walionayo wenyewe kule ambayo sisi huku tukisema sisi hatuna? Hakuna. Tukisema wasanii wao kule kati, kwa sababu tunaanza kushindana nao na tunawashinda, na hapa kulikuwa hakupo hivyo zamani. Msanii kule alikuwa ni respect, akifanya kazi anafanya inaenda hivyo.
Yeah.
Lakini sasa hivi yule anaweza kafanya huku nikafanya na mimi nikampindua. Mdogo wangu Gaspar akiwa kazi
Kwa hiyo unafikiri katika hao watu wanne follow hastahili kuwekwa?
hawezi akawekwa amo.
Chukua watano, chukua watano.
Hawezi akawekwa. Ana kazi yake sasa hivi na siku kama sita, kama ishafikisha 1K nite mbwa niko hapa.
Nakupa watano.
Japo K moja tu watazamaji.
Ongeza mtu watano.
Niongeze mtu wa tano hapa.
Yeah.
Nilitaja hapa au kule kati.
Kule kati umemtaja P, umemtaja Nyagoman, umemtaja Kizoboy na Rocky.
Brother P ndo aweke kwanza nafasi ya kwanza. Brother P aje na Ninyago afate David Kizo, alafu Rocky Nation.
Rocky.
Anayefuata hapo simuoni.
Humuoni?
Utamweka nani? Wewe na wewe ni mpenzi wa unafuatilia muziki vizuri, unamweka nani hapo?
Si watu wapo kule wanaimba vizuri.
Wanaimba vizuri, wanajiimbia wenyewe, si watu hapo hapo wengi tu wanaoimba majumbani kwao.
Kwa umeona hata nafasi ya tano follow hastahili.
Hakuna nafasi ya tano, hiyo nafasi ipo wia, ipo pengo. Tukitoa Brother P pale, abaki Nyago na David Kizo na Rocky Nation.
Na Rocky.
Basi. Yule msanii nani anafanya?
Wengine wote hamna.
Hakuna msanii, wasanii watatu hao ambayo tukimtoa Brother P pale. Biki yupo anafanya ni kama anavyofanya Dogo Ezra wa nani wa Bobo na watu.
Kwa nini mpaka uje umtaje Diki na Dogo Ezra?
Ndo zinavyo nani. Mimi sina ubaya na brother zangu, sina ubaya naye. Lakini baadhi ya maneno anayaongea kwenye social media kama mtu mzima tulikuwa tunafikiria vile.
Yeah.
So unajua mtu mzima natakiwa kurekebisha au kuwa na akili ya kujua unachoenda kuongelea kuhusu madogo.
Yeah.
Yeye naongelea madogo na niongelea na mimi pia, na mimi najisikia kwa sababu na mimi ni dogo wale wale. Ila mimi nataka kuaminisha watu kwamba hii ya kukompea mziki waache, kwa sababu kitambo alikuwepo sisi kipindi tupo pale kati.
Yeah. Yeah.
Nilipotoka pale kati kuja huku tukawaachia Belami. Kwa pengo langu pale kati ya Belami walipata nafasi kubwa kufanya kazi ambazo kubwa.
Akina Sadi Baba
Ye wakaja ku overtake huku Sadi Baba kina Berna wakawa wamefanya kazi kubwa. Kipindi hichi ni cha kwetu sisi wa Marekani, sisi tufanye kazi wa overtake wao.
wawaachie nafasi.
Sio tu ache nafasi, wapambane, tunakubali ushindani. Tuwekewe uwanja tushindane. Sio mbaya, tusikatae kwa sababu inatupa akili ya kujiongeza kwenye content, tufanye kazi gani ambazo itakuwa bora.
Okay.
Yeah, watoe kazi, tutoe kazi.
Sawa. Mimi hapo hapo nataka nielewe kitu kimoja, kwa sababu wewe ni msanii ambaye umeshapitia, unajua changamoto za kazi, unajua uzuri wa kazi, unajua faida za kazi. So unafikiri shida kubwa ya Follow imetokea wapi?
Watu wanasemaga kuna moja kati ya caption niliyokutana nayo kwenye TV zetu ilikuwa ina post kuwa wasanii wa kati warudishwe wote kule kati, alafu walete Nyago na Follow. Nikajiuliza kwani Follow ana nini? Follow ana nini mpaka watu wasema aletwe huku? Hao wanamuona Follow hawafuatilii kazi zake nini?
Ile tandale, mshikaji wa ile tandale yule.
Ya watu wanabaki, so unajua wanasemaga anga balini.
E anga balemi.
Wabembe wanatumia.
Kwa sasa hivi Follow ni e anga balemi.
Ya, mimi nataka kumwongelea hivyo kwa sababu aweke akili na arudi kwenye game, kwa sababu nafasi yake inahitajika na ni muhimu pia wakimwona anafanya kazi kubwa.
Yeah.
Ye, walipoanza kufeli ni pale walipoanza kutumia sana Kiswahili kujiaminisha kuwa Kiswahili ndio sijui kina soko, baada ya kuona Dog Founder na vitu vingine. Mimi kaka yangu nisikufiche kitu kimoja, siaminiki kwenye lugha kama hii sijui ndio itakufikisha mahali. Hapana.
Yeah.
Huku naona wazungu wanaserebuka na ale sale.
Eh.
Kita mama Chris Brown alipiga tu kwenye show na hajui kilichoimbika mle ndani.
Yeah.
Kwanza nchi ndio inaiuza nani, inauza nyimbo sawa, wanasema kuwa nchi baadhi nazo zinasaidia kuwa wana chini ya kazi na zinatokana na hivyo, lakini lugha haina nafasi sana.
Yeah. Okay.
Yeah, iko hivyo. So like siamini sana kwenye lugha, ila walijichanganya sana kuanza kuimba, wanakuta kila mmoja Follow amepoteza ule ufolo wake, ameanza kutuimbia sijui like nyimbo za mapenzi za slow. Tulizoea Follow, ukipiga nyimbo ya Follow unaselebuka, unacheza.
Selebuka ya.
Yani piga hata kama ni anani zile za mmeondoka kina Angel nini, hamna, kuna kama uko ndembe ndembe mnaenda huko mnacheza, lakini sasa hivi amepoteza ramani, na nadhani anayempoteza jamaa wangu ramani ni huyu Nyago.
Yeah. Ndo yani ndo anampoteza.
Ya, Nyago yani ndo anaweza kumtoa kwenye ramani na kumrudisha kwenye ramani.
Kwa
Nikimaanisha kwa Nyago
unafikiri kwamba Nyago ndo anaweza akampoteza Follow kwenye ramani?
ya, kwa sababu sasa hivi yeye ndo anamwambia dogo tufanye, na yani yeye anampelekesha sijui shida nini. Na niseme kwanza alipoanza kuharibu pale tena, alipoanza kuungana wenyewe na Nyago kuwa na nguvu za kumwendesha yule dogo pale, mziki kabisa wa pale kati wameuharibu 1% wenyewe.
Mimi nakumbuka kuna kauli moja ambayo tulifanikiwa kupiga story na mtumishi Majaliwa Dalton Gwiji wa lugha sahihi, ingawa yeye anataka kujiita sana mtumishi Majaliwa kutokana na huduma zake anazozifanya.
Yeah.
So akazungumza kwamba kitendo cha Nyago na Follow kuungana kwenye kazi moja, hiyo hapo anatabiri mmoja kati yao atapotea. So leo unatuambia kwamba Follow Bugatti kwenye ramani ya mziki hata katika namba wale watano muhimu hayupo. So hiyo inaashiria kwamba kauli ya mshikaji ilikuwa vizuri.
Hayupo sana. Ya 100% kabisa. Siwezi nikamini kuungana kwao kusema Nyago atapotea, hapana. Yani hata angeunganaje Nyago hawezi potea pale ule.
Kwa nini?
Ila ye Follow ndo alikuwepo kidogo, lazima muwekee mizizi.
Pengine awe na bekia za kuegamia, awe na vitu ya yeye ndo alitakiwa kupoteza ramani.
Yeah.
Mimi sijaongea hii kwa ubaya, nataka turudi kwenye game kwa sababu jina lake na ukubwa aliokuwepo nao na alionao sasa hivi hakuna anachokifanya na
Kwa hiyo unafikiri kwamba Follow kabisa mziki umeyumba?
yeah. So umeyumba sote nafikiri bro. Angalia kwenye nani yake, page yake ya nani, platform zake zote, kazi yake ya mwisho ina siku ngapi, afu utaniambia ipoje.
Ah, mbona anapiga views nzuri sana?
Na watu
Anapiga views nzuri sana.
ipo kwenye view ngapi? Na sizungumzie namba za YouTube, na zungumza tu hata mtaani. Huwezi ukaisikia sehemu yoyote ile. Huwezi ukapita status ya mtu ukakutana na nyimbo yake. Huwezi, I mean like haipo kama zamani. Yani I mean hayupo kwenye game. Alijaribuge kumbusi, unajua uwepo wa watu nilizungumziaga hii tena nikiwa na wewe kwenye exclusive kwa
Yeah.
majina yao na combination yao ni kubwa zaidi ya nyimbo walienda kuitoa.
Yeah.
Nadhani walinitupia mimi kijembe kwa nyimbo walioshirikiana yeye Nyago tena na Follow akiwa nani nyimbo yao sijui LMO. Ile ameimba na Dogo Ezra, waliniahidi kunitupia vijembe.
Unashika tomocheka, tomocheka.
Unashika tumukika. But mimi I'm good, I'm good. So like baki ni
Ko wanakuambia kwamba wamocheka.
walinitupia mimi kijembe cha kunisema mimi vigezo, lakini mimi sione kama kuna wajibu wote. Kizuri tu Follow arudi afanye kazi kama alivyokuwa anafanya awali, basi tu. Majina jina analo, mafans wake walisemaga asongeleta koni yako. Kama uliwahi kufanya kazi na watu wakakubali, elewa watu hapo bado wanafikiria tu ufanye kazi kubwa ndo wakuje fulani sasa fulani, watu compare na wengine.
Kwa unafikiri kwamba walikutupia wewe vijembe kwenye ile kazi?
Usishangae na sote nafikiri kwa sababu ni wazi kabisa amenitupia mimi vijembe.
Mbona mimi sijasikia wamezungumza kitu kimoja. Unashika tumukeka, unashika mbachi tumukeka.
Wasia wa ile nyimbo ilitakiwa na mimi niweke verse mle.
Kweli?
Yeah. Yeah. Ninajua kabisa. Sema ni hivyo tu, tusiongelee sana, tusiape power.
Oh yeah.
Yeah.
Tusiape platform.
Yeah.
Oh yeah.
Is
Sawa, labda kwa nafasi hii hapa Emoda, mimi ningetaka labda uelekeze neno lolote kwa watu ambao wanakufuatilia, kwanza kuhusiana na mziki wa nyumbani, lakini pia kuhusiana na mziki wa Marekani kiujumla.
watu wa pale kati niseme tu ufuatiliaji wao kwenye mitandao ya kijamii ndio inakuwa ni hafifu, inakuwa ni zembe, wanasikia nyimbo sasa, kumbe ulitoaga nyimbo kuniambiaga swala kisiku kwambia no. Kupitia mitandaoni ni vitu ambavyo vinakufanya kutana na mambo mengi sana.
Sio mpaka uambiwe taarifa, yani inbox nini.
Mpaka taarifa mwenyewe tu unaweza ukaje, kwa sababu kuna nyimbo sasa hivi wanakwambia Kemea Mapepo ndio inapigwa sana kambini. Nakuja kusikia Kemea Mapepo ni nyimbo nimeitoa sijui na mwezi sasa hivi, ila wanakwambia siku hizi wiki hii hivi sijui, ina maana imewafikia nyuma.
Yeah. Ah, okay, imewafikia nyuma.
Nikikumbuka nyimbo nyingi huwa zinawafikia nyuma pale kati. Cheza nyimbo nyingi Bela Bela Bela, Snoop Dogg, nyimbo zao zile za miaka kama 2008 zilifika nyuma pia.
Yeah.
Ina maana ufuatiliaji wa mtandaoni pia ni mdogo, so like wanapo subscribe mtu anapata notification na vitu kadha kama hivyo.
Okay.
So hapo kati na ushauri huo ni wa kwao tu, na hapa kwetu waendelee tu kumsupport kwa sababu hawa nao pia wanawekeza macho yao kwenye internet, kwa sababu wengi wako hivyo, na ni vile bando hazikatiki Marekani. Kule kati kuna uhaba wa bando, pengine wanaweza kuwa na sababu, ila be ready, kazi zinazokuja ni kazi kubwa kubwa, nina uhakika tu ni kazi kubwa.
Yeah.
Upande wangu naziona kubwa, sijajua mashabiki wakoje, kwa sababu wana yao ya kazi wanazozipenda wao na wanazitegemea kuzisikia.
Wataipokeaje yani?
Kwa mimi siwezi nikajua wanataka nini, lakini nina uhakika ni moja kati ya vitu vyao pendwa, kwa hiyo itakuja soon, yeah.
Okay. Pia kauli yako kwa shemeji yetu Mama Charlene, Mama Charlene,
Shemeji nasisitizia
nitakuwa nimekosea jina au vipi? Au niko vizuri?
Ni uko sahihi, uko sahihi.
Yeah. Huko huko ndo ambako mimi nataka.
Yeah, uko sahihi. Yeah. Kauli yake apambane tu na majaribu, unajua
Unampenda? Ah, nilifikiri utaanza na ninampenda.
ni siwezi nika si hiyo kauli huwa inaonekana ya kawaida sasa hivi kwa sababu kila mmoja anamwambia mwenzake hivyo pia. Yeah, siwezi nikatumia
Lakini mimi nasikiaga kwamba waga wanafurahi sana wakiambiwa hivyo.
wao wana furaha, mimi sizoei huko.
Kwa hiyo mwambie sasa.
Mimi nataka kusema, so unajua wapenzi wanaogopaga sana mume kupata hela kwa sababu huenda akaanza kiburi, huenda adui yako wa kwanza upande huo ni
Na sasa hivi kuna gari mbili mimi naziona. Kuna gari mbili una posti posti hili, alafu niliona pia bodaboda.
ya
Mimi naona maisha yako fiti Emoda.
ni gari na bodaboda, so like ni gari boda ile nyingine tushachana nayo.
Okay. Umebadili.
Nimebadili, so like nimependa sana kuishi na kitu kipo unique, yani kama ni ride na kumpa mtu mmoja tu kwenye pikipiki, si kwenye gari.
Okay. Yeah.
Pikipiki ni mimi mwenyewe.
Kwa sababu mimi nakumbuka kuna ile gari yako ya kwanza uliichukua baada ya miezi kadhaa tu, alafu ukawa umechukua gari. So umeshabadili ukachukua lingine na bodaboda juu au vipi?
Yeah, ile tulikuwa tunataka kutembeza gari tu. Kwa hiyo tulikuwa tukanunua saa vitu vinapopenda roho.
Oh yeah.
Yeah,
Ilikuwa gari ya kujifunzia.
ya mazoezi ya so like kuja kujua kumbe iko hivi.
Oh yeah.
Ununua kitu ambacho roho inakipenda, unaangalia yes, gari yangu ile. Vitu kama hivyo.
Bonge la boda unakuwa na enjoy na boda pia.
Boda ni mwenyewe, gari inampa ride mtu mmoja. Adui yetu wa kwanza kwenye upande mmoja tunaweza kaita wake zetu, kwa sababu hawapendi tupate hela juu anajua tutaanza mibodi kupata wanawake wengine.
Yeah.
Adui zetu wakati mwingine wanaotuombea tukose kwa sababu hawataki kutuomba na kujipendekeza kwetu ndugu zetu pia, na maana iko hivyo. So mimi naweza nikasema apambane na majaribu anayomkabili hapo kati, changamoto na vijana wengi vijana wanaelewa kabisa kwamba mtu akiachana na mumeo, hapo ndo nafasi zetu na sisi kutamba sasa.
Majaribu.
Eleweni hizo nafasi mtambi.
Kwa hiyo inafika kiasi
Yeah. Sasa hizo nafasi kwangu amtambi.
yani paka hayupo.
Yeah, kwangu amtambi. Yaani nafasi hizo sio tu kwamba mtambi. Ukimtaka utampata. Ndo alisema FDQ. Ukimtaka unampata.
Kwa hiyo wakitaka Mama Charlene watampata jamani.
Wakitaka na akijirahisisha kwa wanampata, kwa hawezi akarudi kwako.
Tufanye test. Kwa mfano, wewe binafsi wewe ni mume wake, wewe ni mume wake, mimi najua Emoda ni mume. So ishawahi kutokea labda akakutest bana, huyu mshikaji ananisumbua sana.
Ndio.
Hiyo ishawahi kutokea, ingawa hatuwezi tukataka labda uzungumzie mshikaji. Ishawahi kutokea hiyo?
Nafasi na nikisema kwangu mke wangu ni kwangu anakuwepo kama samaki, ndio maana ana maji mengi hawezi kuongea, ina maana. Yeah. Ni kama samaki mengi anaye kuongea, lakini mdomoni ana maji, atasemaje? Ina maana hazoei kusema, hazoei yani mimi hatuzoei kusema mimi na yeye.
Oho. Amzoei kusema.
Hatuzoei kusema, nikisema
Inamaanisha nini Emoda?
ina maana hasa
Hamna mawasiliano mazuri? Labda ni
nimesema hatuzoei kusema. So imaanishi kwamba tuna
najua Kiswahili hicho mimi sijakielewa vizuri.
nani Kiswahili kaka, labda nishakosea tayari, sijui.
No.
Nasema
Amzoei kusema.
nikimaanisha kumzungumzia mtu, hasijawahi kuchukua muda na mtu wangu amini eti kwamba tunamzungumzia mtu. Hapana. Na labda wapo wengi na uhakika kwa sababu ni mzuri na mazingira yenyewe yanaeleweka.
Yeah, she's beautiful.
Na wengi walini promise hata hivyo mpaka jamaa zangu wakaribia nyimbo, ndio maana ni vitu ambavyo wamevikania sana.
Yaani kule nyumbani hali si shwari.
Hali si shwari, najua hivyo. Sasa mimi kwangu nimesema kauli akitaka atampata, sio kwamba akimtaka yeye atampata, ila anapojirahisisha kwa mtu, kwa sababu mtu aweza akamtongoza mwanamke asipojirahisisha kwanza yeye kwanza. Kwa macho yake atamkonyeza mtu kumuonesha beki hazikazi, kwa yeye sikiona atamkonyeza kumchombeza awe wake tu. Lakini
Lakini pia ni kama vile umenipa go ahead ya kukwambia kwamba wewe mwenyewe unaweza ukamwaminisha kwamba nipo na wewe na usikubali mtu mwingine. Wewe mwenyewe una choice ya kumpa moyo au kumvunja moyo.
kaka, mtu ambaye anataka kustay na wewe hauwezi ukamlazimu sana. Tusitumie huo muda sana.
Lakini unaweza ukamuigiza.
Nadhani mahusiano yapo hivi kaka, anayekupenda atakupenda na kasoro zako na utampokea na mapungufu yake. Na endapo unapoona mapungufu, madhaifu yenu hayawezi kushabiana, ina maana ni muda tu mtapotezeana. Yaani kama madhaifu yenu nyinyi hayawezi kuvumiliana, kushabiana, ni muda tu mtapotezeana. Kwa mimi siwezi nikatoa fursa kumshauri sana mtu ambaye niliye naye kwa kumkumbusha kuwa ni mimi mwenyewe tu niko na sijui niko na wewe na usikubali mtu mwingine. Hapana. Moyo unapoingia mtu mwingine atakubali na atakwambia. Mwanamke ana tabia moja, akiwa anamchukia mtu atakwambia fulani ananisumbua. Akiwa amekubaliana na kumuelewa yule, hawezi akakwambia.
Amemwelewa.
Ina maana ni nafasi,
Kwa hiyo ndo pale ambako samaki anatokea kuwa na maji mdomoni.
huenda nikasema hivi, siwezi nikajua kwa sababu, na kizuri ni kile hakuwagi siri dunia.
Duniani. Kama Adamu na Hawa walikuwepo wawili tu kwenye shamba la Eden na wakala tunda, na sasa hivi dunia imekuja tunakufa,
Na ikafahamika. Tunajua sasa hivi walikula tunda.
walikula tunda ndio sababu ya sisi kufa, na walikuwepo wawili, amkuwa yani dunia ilikuwepo ni kawe awe hakuna.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana nimesema kauli moja, mjanja akajifikiri eti kwamba sijui nitadanga naye nini au poa, wewe kwako utafikiri unadanga, kwangu nakuachia kabisa.
Sema Emoda waga na wivu au sio?
So wivu, so wivu, so wivu sababu.
So wivu. Ni nini wewe?
So wivu tu sababu bro, kuna moyo ukishajitolea kumpenda mtu umempenda, unampenda kabisa. Nikakaa na mtu na kukumbukia baadhi ya mambo, huyu alifanya hivi, huyu alifanya licha sawa, tupo mbali, natakiwa mwili ndio kupumzisha sehemu sijui na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Au ukijisikia yes unatakiwa uwe hivyo, so unajisikia yes alafu nirudie mimi. Mimi siko hapa na nyota ya mbwa kula viporo, hapana.
Oh. Sema mimi nisije nikauliza maswali mengi.
Nenda kabisa yani.
Kula viporo, unaweza ukataka mimi nikaja kukuuliza kiporo ni kitu gani?
Ushaenda sana.
Kwa hiyo wewe sawa sawa. Emoda, mimi nimeshukuru kwa muda wako.
Asante sana kakangu, nimependa pia.
Oh yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Bana, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online, tulikuwa tunapiga story na Emoda ambaye anakuambia kwamba kaa tayari kwa ajili ya kupokea jabali lingine ambalo ni kolabo ya kwake yeye Huba, Rocky Nation pamoja na Golden Lunda kama sijakosea. So stay tuned, nenda kwenye channel yake, kuna kazi mpya ambayo amefanya na Peti Kibebe, bado ina wiki 3.
Niko.
Unaweza ukaenda pale ukaenjoy kazi, inakuwa ni fresh na ukasubscribe channel yake. Hii hapa ni Alexander TV, subscribe, like, comment, share kipindi hiki hapa na marafiki zako. Bye bye.
Alexander TV for professional update.